Katika makanisa ambayo nina uhakika Yesu akirudi atayakuta, Katoliki la kwanza.
Moja ya stori ambazo zina trend sana katika mitandao ya kijamii zinamhusisha mtumishi wa Mungu ambaye anafahamika kwa jina la Kiboko ya Wachawi, ambaye ana kanisa lake pale Buza. Amejipatia umaarufu mkubwa sana kupitia mitandao ya kijamii kutokana na namna anavyohubiri neno la Mungu. Watu wengi sana wameweza kumbeza mtumishi huyo kuwa ni nabii wa uongo kutokana na maneno ambayo anakuwa anaongea katika kanisa lake wakati akihubiri neno la Mungu. So hiyo ni kipande cha video ambayo kina trendi sana katika mitandao ya kijamii akizungumzia kuhusu makanisa yatakayobaki mpaka atakapokuja Yesu. Kutokana na maneno yake amesema Katoliki litadumu milele na milele. Hebu msikie Kiboko ya Wachawi akiwa anazungumza katika video hiyo hapo na kuwekea uweze kumsikia mwanzo mwisho namna gani alivyozungumzia kwenye hiyo video.
Katika makanisa ambayo nina uhakika Yesu akirudi atayakuta, Katoliki la kwanza. Hivi vibanda vingine hivi vinaweza kufa hata kesho. Wewe unielewe, elewe ninachokiongea ni kitu gani? Hivi vibanda vilivyozagaa mtaani hivi hata kesho vinaweza vikafa. Lakini kanisa Katoliki nina uhakika Yesu akija atalikuta. Wana uzoefu, wana nguvu, wana mbinu, wameanza zamani. Tuna uhakika wanaweza fika kesho mahali fulani. Mimi nawaambia ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama hawajawahi kusali Katoliki, wale waliowatengenezea TAG wanatoka Katoliki. Wale waliowatengenezea KKT wanatoka Katoliki. Hakuna aliyeleta dhehebu lolote ambaye hajatoka Katoliki. Katoliki ndio msingi wa kwanza wa injili duniani. Unakataa, zalisha Biblia yako. Katoliki huwezi kuwagusa. You know why? Misingi yao ni hatari.